Na mtazamaji, umesikia mwenyewe. Basi ndo bendi ya shule ya upili ya Starehe. Karibuni sana kwenye studio zetu pamoja na walimu. Nitaanza moja kwa moja, labda tu tuelezee bendi hii iliasisiwa lini?
Asante sana Jane. Kwa majina naitwa Elizabeth Pamba. Mimi ni naibu wa mwalimu mkuu. Bendi hii shule yetu ilianza mwaka wa 59 na bendi yenyewe ilianza takribani miaka ya 60.
60.
60.
Miaka hiyo yote imekuwa.
Miaka hiyo yote imekuwepo kwa sababu bendi imekuwa ilikuwa changa, hivyo ilikuwa haina vifaa. Na nakumbuka mwaka wa 63, katika historia ya shule bendi iliwasilisha Gatundu kwa Rais Kenyatta, Rais hayati Kenyatta.
Na nitaweza kuuliza tu mwalimu mwingine, labda tueleze tu malengo ya kuanzisha bendi ilikuwa gani?
Pengine kwa nikiendelea tu kidogo. Malengo ya bendi hii yalikuwa kwamba kuna ile hali ya wanafunzi, kwa sababu katika shule wanafunzi wakisoma tu vitabu huwa inachosha. Kwa hivyo shule inahitaji kwamba kuwe na mambo mengine, shughuli zingine ambazo zitawapatia wanafunzi muda wa kupumzika na kadhalika, ikiwemo mambo kama vilabu vya maskauti na bendi ni mojawapo.
Inachosha. Aha.
Na malengo huwa ni kama pengine maadili, kukuza maadili, ule ushirikiano, kujua kutumia wakati wao vyema, kuweza kupanga masomo na shughuli zingine, na hata pia kukuza talanta ya uongozi, kwa sababu tunaona kwamba katika bendi hii kuna kiongozi ambaye ni sajini wa bendi ambaye ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi.
Kwa hivyo pia talanta zinakuzwa.
Aha, na mnacheza wapi?
Asante sana Jane Ngoiri, mimi ni Madam Shivembe, mimi ndi mkuu wa idara ya muziki, na hii bendi huwa inaalikwa pahali pengi sana. Huwa imecheza kwa kama State House, imeshaenda huku Ikulu kuchezea rais.
Mnacheza kila mahali mnasema.
Yeah.
Aha. Na sasa basi ningependa kupatia bendi tena fursa waweze wakatutumbuiza basi. Ehe, nakwambia hata sitamani mmalize, nataka muendelee usiku mzima. Nitakuuliza tu kama mwanafunzi, bendi hii imekusaidia vipi? Na je, ulijifunza kucheza ala hii ya muziki shuleni ama wapi?
Naam, asante sana Bi Jane. Jina langu ni Steven Kamau, mi ndio sajenti wa hili bandi, yani mkuu wa hii bandi wakati naam. So kwa hivyo kujiunga na hii bandi sikuwa na, wakati nilipoingia sikuwahi jua kucheza hii ala ya muziki, lakini saizi nimeweza kupata kuicheza. Kumaanisha kujiunga na hii bandi imenisaidia kukuza muziki wangu. Na jambo la pili, kujiunga na hii bandi imenisaidia kukuza nidhamu yangu. Kwa maana ukiwa katika hii bandi lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ni shurutu.
Lazima uwe.
Naam, kama huna nidhamu wewe
Aha. Na sasa ukimaliza shule ya upili utaendelea na wanafunzi wengine uendelea ama inakuwa vipi?
Naam.
Ukishamaliza kutoka Starehe unaendelea kucheza.
Naam. Naam.
Aha.
Kwa mfano utawapata wanafunzi ambao waliosomea katika shule hii, watu kama Helon na hao ni watu ambao walikuwa hapa.
Walikuwa hapo. Na sasa wazazi wanachukulia vipi? Wanasema mimi nilikupeleka starehe, sikukupeleka kucheza mziki. Wamekubali na wengi wanacheka hapa.
Naam, wazazi wako sawa na jambo hilo, kwa maana kujiunga na hili bandi inatusaidia pia kuweza kusawazisha mambo, kusawazisha masomo yako, muziki wako na ukiwa katika bandi. Lazima yote mawili yawe sawa.
Yako sawa. Aha. Haya, tena mziki kwenu.
Na mtazamaji, umesikia mwenyewe. Basi ndo bendi ya shule ya upili ya Starehe. Karibuni sana kwenye studio zetu pamoja na walimu. Nitaanza moja kwa moja, labda tu tuelezee bendi hii iliasisiwa lini?
Asante sana Jane. Kwa majina naitwa Elizabeth Pamba. Mimi ni naibu wa mwalimu mkuu. Bendi hii shule yetu ilianza mwaka wa 59 na bendi yenyewe ilianza takribani miaka ya 60.
60.
60.
Miaka hiyo yote imekuwa.
Miaka hiyo yote imekuwepo kwa sababu bendi imekuwa ilikuwa changa, hivyo ilikuwa haina vifaa.
Ehe.
Na nakumbuka mwaka wa 63, katika historia ya shule bendi iliwasilisha Gatundu kwa Rais Kenyatta, Rais hayati Kenyatta.
Ehe. Na nitaweza kuuliza tu mwalimu mwingine, labda tueleze tu malengo ya kuanzisha bendi ilikuwa gani?
Pengine kwa nikiendelea tu kidogo.
Ehe.
Malengo ya bendi hii yalikuwa kwamba kuna ile hali ya wanafunzi, kwa sababu katika shule wanafunzi wakisoma tu vitabu huwa inachosha. Kwa hivyo shule inahitaji kwamba kuwe na mambo mengine, shughuli zingine ambazo zitawapatia wanafunzi muda wa kupumzika na kadhalika, ikiwemo mambo kama vilabu vya maskauti na bendi ni mojawapo.
Inachosha. Aha.
Na malengo huwa ni kama pengine maadili, kukuza maadili, ule ushirikiano, kujua kutumia wakati wao vyema, kuweza kupanga masomo na shughuli zingine, na hata pia kukuza talanta ya uongozi, kwa sababu tunaona kwamba katika bendi hii kuna kiongozi ambaye ni sajini wa bendi ambaye ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi.
Kwa hivyo pia talanta zinakuzwa.
Aha, na mnacheza wapi?
Ndio.
Asante sana Jane Ngoiri, mimi ni Madam Shivembe, mimi ndi mkuu wa idara ya muziki, na hii bendi huwa inaalikwa pahali pengi sana. Huwa imecheza kwa kama State House, imeshaenda huku Ikulu kuchezea rais.
Mnacheza kila mahali mnasema.
Yeah.
Aha. Na sasa basi ningependa kupatia bendi tena fursa waweze wakatutumbuiza basi. Ehe, nakwambia hata sitamani mmalize, nataka muendelee usiku mzima. Nitakuuliza tu kama mwanafunzi, bendi hii imekusaidia vipi? Na je, ulijifunza kucheza ala hii ya muziki shuleni ama wapi?
Naam, asante sana Bi Jane. Jina langu ni Steven Kamau, mi ndio sajenti wa hili bandi, yani mkuu wa hii bandi wakati naam. So kwa hivyo kujiunga na hii bandi sikuwa na, wakati nilipoingia sikuwahi jua kucheza hii ala ya muziki, lakini saizi nimeweza kupata kuicheza. Kumaanisha kujiunga na hii bandi imenisaidia kukuza muziki wangu. Na jambo la pili, kujiunga na hii bandi imenisaidia kukuza nidhamu yangu. Kwa maana ukiwa katika hii bandi lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ni shurutu.
Ni lazima uwe.
Kama una nidhamu wewe.
Aha. Na sasa ukimaliza shule ya upili utaendelea na wanafunzi wengine huendelea ama inakuwa vipi?
Naam.
Ukishamaliza kutoka Starehe unaendelea kucheza.
Naam. Naam.
Aha.
Kwa mfano utawapata wanafunzi ambao waliosomea katika shule hii, watu kama Helon na hao ni watu ambao walikuwa hapa.
Walikuwa hapo. Na sasa wazazi wanachukulia vipi? Wanasema mimi nilikupeleka starehe, sikukupeleka kucheza mziki. Wamekubali na wengi wanacheka hapa.
Naam, wazazi wako sawa na jambo hilo, kwa maana kujiunga na hili bandi inatusaidia pia kuweza kusawazisha mambo, kusawazisha masomo yako, muziki wako na ukiwa katika bandi. Lazima yote mawili yawe naam, yawe sawa.
Yako sawa. Aha. Haya, tena mziki kwenu.